Wamezindua kituo cha kudhibiti magonjwa cha kanda hapa Nairobi. Kituo hicho cha kuhakikisha utayarifu wa nchi za Afrika Mashariki kimekuwa kikiendesha shughuli zake chini ya kituo cha kudhibiti magonjwa cha bara Afrika. Uzinduzi huu unalenga kuimarisha utayarifu wa kanda ya Afrika Mashariki kupambana na hatari zinazokumba afya ya umma na pia kusaidia katika kudhibiti msambao wa korona. Indakwa Were na taarifa hiyo.
Akiongea kwenye uzinduzi huo, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe ameelezea matumaini yake kwamba kituo hicho kitawezesha ushirikiano, utayarifu na uwezo wa mataifa kwenye kanda hii kuyagundua magonjwa. Aidha, Kagwe ameyarai mataifa wanachama wa kanda hii kuongeza ushirikiano wao kwa sekta ya afya. Mataifa hayo yanatazamiwa kushirikiana kwenye sehemu za taarifa za afya na magonjwa zitakazowezesha maamuzi mwafaka kuhusu afya ya umma. Waziri Kagwe aidha amehoji kwamba kuibuka kwa janga la korona kumesababisha matatizo ya kiafya na kiuchumi na kutoa hitaji la ugunduzi wa mapema wa magonjwa kama hayo ili kuzuia marudio ya hali inayoshuhudiwa ulimwenguni. Kulingana na Wizara ya Afya, serikali tofauti ziko chini ya shinikizo la kuimarisha afya za wananchi wao barani na dunia nzima kwa jumla, na kunahitajika sera za kuziongoza taasisi za bara la Afrika kushughulikia mkurupuko wa magonjwa kabla hayajakuwa majanga. Bwana Kagwe pia ameongezea kwamba maabara ya kikanda itazinduliwa kufanya uchunguzi wa magonjwa na kuelewa magonjwa yenye aina tofauti ya virusi kama vile COVID-19. Kituo hicho kitafanya kazi kwa ukaribu na taasisi kama vile KEMRI ili kutafuta suluhu kwa hatari zinazoikumba afya ya umma. Akizungumza kwenye hafla hiyo, mwakilishi wa Umoja wa Afrika Amira El Fadil amepongeza Rais Uhuru Kenyatta kwa hatua zilizopigwa na nchi ya Kenya kwenye sekta ya afya. Mkurugenzi wa kituo cha kupambana na magonjwa barani Afrika CDC John Nkengasong ameelezea umuhimu wa kutathmini upya nyenzo za usalama wa afya. Indakwa Were, Look Up TV, Nairobi.
Viongozi